Tupate machache kuhusiana na mwezi wa Dhulhijja.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, leo tuna bahati mashallah, tumepata shekhe mmoja mara na shekhe wa pili naye katika pita pita zake, naye ni Said Saleh Al-Ahdal almaruf Al-Munshid Al-Murshid. Tumependelea tupate faida kwake. Mara nyingi ikifika misimu kama hii huwa kuna utata, watu washindwa kuelewa hii ni Arafa. Je, ni lazima tuangalie watu wanaposimama kule ndio sisi mfano tufunge Arafa, ama na sisi tukithirishe dua ili siku ya pili iwe Idi, yani wale baada ya simama Arafa ndio sisi iwe Idi. Ama Arafa tutaangalia mwezi sisi tuhesabu 1 mpaka 9 tufunge, hata kama wale wametangulia ama wamechelewa, iwe sisi mfano tumefunga, wao watasimama kesho, ama wao wamesimama leo, sisi tutafunga kesho. Tuomba utufafanulie japo kwa dakika chache inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hakika masala ya funga ya Arafa au saumu ya Arafa ni masala ambayo yakaririka kila mwaka kufafanuliwa na kuelezwa na ulamai mbalimbali na mashekhe mbalimbali, na wala si masala mageni wala hayana utata katika uhakika wake, isipokuwa baadhi ya watu ambao si wasome huingilia mambo kama haya wakazungumza bila ya ilmu na wakapotea na wakapoteza watu kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kabla sijajibu ya laiti wasiokuwa na ilmu wangenyamaza wakawawacha wenye ilmu wazungumze, na laiti wale wenye kuyazungumza katika wenye ilmu wakawawacha wale wenye insaf wakayazungumza, na ikawa ndio rai yao ni yenye kupokelewa, sababu haki hufuatwa haipingwi. Masala ya funga ama saumu ya Arafa kwa kulingana na wale walioko kule mahujaji ni kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaumu arafata yauma yuarifu al-imam. Kwa wale walioko kule siku ya kisimamo ndio siku yao ya Arafa. Lakini sisi ambao kwamba tuko katika afaq, tuko miji ya mbalimbali, hatuko katika maeneo yale ya sha'air al-hajj, sisi haituhusu isipokuwa ikiwa imeafikiana na muandamo wa kwetu. Sisi tutaangalia muandamo wa mwezi Dhulhijja mosi mpaka tisia itakuwa ni yaumu Arafa, ha? Kisha baada yake itakuwa ni Idi. Na ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipokuwa yuko Madina alikuwa haangalii kisimamo cha mahujaji wala hahusishi saumu ya Dhulhijja mpaka akitanganya na Arafa akahusisha akafungamanisha na masala ya kisimamo cha mahujaji. Ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo tuache mahujaji waendelee na Arafa yao ambao kwamba ni mahali pamoja na siku, na sisi tuangalie funga yetu ya Arafa kulingana na mwandamo wa mwezi huku kwetu. Ikiafiki ni sawa sawa na kisimamo cha mahujaji, biha wa ni'mat, ni furaha zaidi. Isipoafiki furaha zaidi ni kwenda kisawasawa sambamba na sheria. Sheria ilivyotufundisha ndivyo tutakiwa sisi tufuate, na furaha yetu iko kwenye ile sheria, sio hawa za nafsi zetu wamesimama au hawakusimama. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Mashallah, jibu linatosheleza, lakini kidogo tu nyongeza. Hii Idi, je, tu huwa tunasherehekea ibada ya haji ama hii Idi iko kivyake na ibada ya haji?
La, hii ni Idi haina uhusiano wowote na ibada ya haji. Hii ni Idi ya tasi min Dhulhijja, ni watu wafunge, wakimaliza funga Dhulhijja siku ya 10 huwa ni siku ya Idi. Haihusiani na kisimamo ama amali za hija. Ile ni amali tofauti peke yake, na hii ni ibada vile vile mustaqilla peke yake, hazina alaka yoyote. Na japokuwa zafanana katika masiku na kwamba wakati ni mmoja lakini hakika wake ni kwamba ni vitu viwili tofauti. Sio Idi ya Dhulhijja peke yake, hata si Eid al-Adha peke yake, hata Eid al-Fitr vile vile tutatakiwa watu waangalie mwezi pale walipo. Na hadithi ya Kurayb iliyo katika Sahih Muslim haina haja hata kuitaja, ni maarufu sana na ajulikana msimamo wa Saidina Abdullah bin Abbas aliposema kwamba sisi tutafunga hata kama Muawiya na watu wa Sham wameuona, hata kama ni kila mtu atafuata msimamo wake. Mwisho akamwambia msimamo huu si kwamba tumeuzua sisi, la hakadha Amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hivi tunavyofanya kufuata mwandamo wetu ndivyo alivyotuamrisha, sio allamana, ametufundisha tu, amarana. Kwa hivyo kuvunja hili jambo ni kuivunja amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu atuambia nini? Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Jazakallahu khairan wa barakallahu fik, na pole kwa kukatiza ratiba zako. Mungu akubariki.
Nimefurahi.
Inshallah tumefaidika watazamaji, ni maneno ambayo kwamba yafaa yapokelewe kielimu, usipokee kiushabiki. Inshallah utafaidika nayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.